Habari za jioni vijana wangu.
Salama mkuu.
Nimewaita hapa leo na jambo la muhimu sana nahitaji niwataarifu. Mimi ni kama baba yenu na ninyi ni kama watoto zangu. Wengi wenu mmekuwa kiumri mkifanya kazi na mimi, si ndio Bonge?
Ndiyo, ni kweli.
Bonge, sasa kwa nini mnanisaliti? Nimewafanyia kipi kibaya sana?
Hapana mkuu, mimi siwezi kukusaliti.
Bonge, usijali, najua wewe sio msaliti. Ima.
Ndiyo mkuu.
Niinulie msaliti mmoja kati yao.
Samahani mkuu, sijaona msaliti aliyeweza kusaliti kundi hili tukufu la Imota.
Ima, wewe ndio uliishi nami kwa muda mrefu sana, na wewe ndio ulifanya kazi kubwa katika kundi la Imota. Umeshindwa kumtambua msaliti?
Nisamee mkuu, simjui.
Mleteni Enifa mbele hapa.
No?
Hamjamsikia mkuu? Mleteni msaliti haraka sana hapa mbele.
Shamba ndio haribu kazi zetu.
Mimi sio msaliti mkuu. Siku zote nimefanya kazi na wewe, sijawahi kusaliti. Niamini mkuu, mimi sio msaliti.
Igea, unadiriki kunitolea silaha?
Hapana bosi.
Una chochote cha kuniambia?
Ndio.
Niambie.
Mkuu, Enifa ni mdogo wangu na hakika 100% sio msaliti. Ni mdogo wangu wa damu.
Mkuu, mimi sio msaliti. Sijawahi kusaliti katika kazi yako.
Nipe silaha hiyo. Na hii ndio hatima ya kila msaliti ndani ya kundi la Imota. Monogatari, hadithi za wauaji.
Utovu.
Tofauti wetu po kwenye hela na wala hatujali nini kitatokea kwenye hizi imani, usijifanye kujua sisi tupo tayari hata roho kutoa. Kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, kiromba ya kiromba ya he, tutauana.
Habari yako mtukufu Imota. Kuanzia leo mimi nitakuwa rafiki yako, rafiki yako wa pekee. Nitakupigia simu kila nitakapohitaji kuongea na wewe. Simu yako itaruhusiwa kupokea tu, hutaweza kupiga. Anza kuizoea hii misitu mtukufu, kwa sababu hautakuja kutoka ndani ya misitu hii milele. Mtukufu Imota. Karibu kwenye nyumba yako mpya. Karibu kwenye nyumba yako ya milele.
Mchungaji, mimi ni mwenye dhambi. Nimekuwa muovu kupindukia. Mpaka sasa nashangaa kwa nini Mungu amenifanya niendelee kuwa hai. Naomba uniombee mchungaji. Huyu pepo na kiza kilichomo moyoni mwangu viweze kunitoka. Nimechoka kuwa mwenye dhambi, na hilo ndio kubwa lililonileta kwako mchungaji.
Unaitwa nani?
Yoshua mchungaji.
Unaishi wapi?
Kimwa, kijiji cha tatu kutoka hapa.
Naomba nikwambie kitu mwanangu Yoshua. Ni kweli Mungu anatupenda wote, lakini ni wachache sana wenye neema ya kujua wametenda dhambi na wanahitaji rehema ya Mungu. Lakini wewe Yoshua umeipata hiyo neema. Kila Jumapili na Jumatano tuna ibada hapa ndani. Hakikisha unafika ili mimi na wewe baada ya ibada tupate muda wa kufanya maombi, kukisafisha hiki ambacho adui amekipanda ndani ya moyo wako. Usijali, kila kitu kitakuwa sawa. Umenielewa Yoshua?
Ndiyo mchungaji.
Sawa, twende nikusindikize, usichelewe unakokwenda.
Mimi naenda mchungaji.
Sawa, Mungu akutangulie.
Asante.
Hiyo chuma vipi, unatengenezeaga baskeli?
Huwa narekebishia baskeli na vitu vingine pia.
Sawa, basi Mungu akutangulie. Ila usisahau kurudi ibadani Jumatano. Sawa Yoshua?
Asante.
Yo. Hey. Uko nyuma so mchina mi original twerk me na manyanya mie visigino unavo twerk weni noma mi na mwaga wino twerk mama jino kwa jino kiuno na kipimpo mohumo mina jampu nkubane kama stampu mashine na ipampwe bigi bigi heavy heavy baby shake for me I say twerk for me.
Yani bumba bumba bumshakaraka mchumba chumba nini unachotaka kama vumba vumba kwangu utapata usije yumba yumba ukanacha anko twapa.
Kiuno flani flani kama siara, baby kata kata kama stiara, navyokizungusha si masiara, fanya dunda dunda kama mpira. Go left, go right, go up, go down, then twerk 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 twerk, baby got twerk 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 twerk. Go left, go right, go up, go down, Dadadadeki, napenda unavosheki, napenda unavotweki, tingisha hizo steki, twek humo humo, kata ilo huno, baki na miguno, zidisha miguno.
Pole sana aisee. Vipi, gari imekuharibikia?
Ndiyo, sijui hata nifanyaje yani.
Pole sana. Hebu ifungue bonnet nijaribu kuiangalia.
Halo. John. Aisee, gari yangu imeniharibika tena, hata sijafika. Naomba uje chapu nisaidie tuitengeneze. Sipafahamu, ila wewe njoo na hii shortcut ya kwenda Kimwa. Niko hapa. Hapana, kuna kijana mmoja tu ndo anasaidia hapa kurekebisha. Okay, poa.
Dada,
Abe kakangu.
gari yako nimeiangalia usawa wa engine, nimeona haina tatizo lolote. Nimeangalia pia mafuta, nimeona hakuna shida. Ila nadhani labda niangalie pampu kama ina tatizo lolote.
Asante kakangu, usijali. Nimeshampigia simu fundi, anakuja huko njiani atanisaidia.
Haukuwa na haja ya kumsumbua fundi. Gari yako ingepona tu.
Aha, nimekuelewa.